Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars jana usiku imepoteza mchezo wake wa pili katika michuano ya AFCON inayoendelea huko nchini Misri. Licha ya kuanza kwa morali nzuri iliyowapa nguvu ya kuongoza katika dakika 45 za kwanza, Taifa Stars ilijikuta ikishindwa kuzilinda goli mbili ilizozipata dhidi ya Harambee Stars ya Kenya na ikajikuta inaruhusu nyavu zao kutikiswa mara tatu. Kufuatia matokeo hayo ya Taifa Stars, Kwanza TV tukaona ni vyema kukuletea mchambuzi na mtaalamu wa masuala ya soka Abbas Pira, na kwanza tukataka kufahamu tathmini yake ya mechi ya Stars na Harambee Stars.
Ukiangalia tactics ambayo tactical football, mpira wa kiufundi au ufundi wa mpira, Taifa Stars ukianza kwa Aishi Manula, ukiangalia goalkeeper tactics, ufundi wa goalkeeper kwa huko vizuri. Ukiangalia catching, punching, diving, communication, reading the ball ilikuwa haiko vizuri, na hata ukiangalia goalkeeper speed ilikuwa haiko vizuri. So tactical ambayo ni decision making, maamuzi ya goalkeeper goli ya kwanza ambayo ilikuwa itakiwa iwe proper punching, unapata, lakini akautema ule mpira, umeona. Sasa ile tactical decision making ilikuwa na matatizo. Na ukiangalia goli la tatu tunasema reading the shooter, kumsoma anayepiga ilikuwa haiko vizuri, na reading the ball ambayo ni goli ya kwanza na goli ya tatu, kusoma ule mpira ilikuwa haiko vizuri. Na tunarudi kwenye reading the game ya Manula ilikuwa haiko vizuri jana, unanipata? Kwa sababu ukiangalia zile kona walikuwa hawako vizuri, defending corner, defending crosses ya Taifa Stars ilikuwa haiko vizuri. Na ukiangalia pia wazungu Waingereza wanakuambia stopping crosses stops goals, ukizuia cross utazuia magoli, umenipata? Sasa ilikuwa na matatizo pia. Ukiangalia ile tunasema short corner defending, pia goli ya pili, yeah, ile hawakudefend vizuri corner kick, umeona, na sharpness ilikuwa haiko vizuri, hawakuwa sharp, umeona, kwenye tight marking ambayo ni man marking system au man marking tactics.
Eneo la kiungo yaani midfield kwa lugha ya kigeni ndilo eneo ambalo hutegemewa sana na timu ili kutengeneza muunganiko mzuri wa timu na kuweza kushambulia ama kujilinda. Taifa Stars ilifanikiwa sana katika dakika 45 za kwanza, lakini kipi kilikosesha kwa dakika 45 za pili?
Attitude waliokuja nayo Harambee Stars kipindi cha pili ilikuwa nzuri, hawakukata tamaa, hawaja give up, umepata, mchezo bado unaendelea. Sasa mara nyingi ukishakuwa kwenye 2-1 inakuwa timu pinzani inakuwa kama na uoga fulani, ndio hiyo psychological pressure, umenipata. Lakini mara nyingine mwalimu anakuwa na anajua kumwingia mchezaji kisaikolojia. Ndio maana kwenye football kuna tactical, kuna technical na kuna psychological, umenipata. Kwa maana yeye akaiandaa timu tena. Ukishakuwa na positive attitude, lazima kwanza uwe na positive attitude kuweza kuwa na tactical, technical na psychological confidence.
Ni wazi kwamba katika vijiwe mbalimbali vya soka na hata katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kelele nyingi ni kuhusiana na uwezo wa mwalimu Emmanuel Amunike hasa katika kuunda kikosi yaani first 11. Hilo nalo limekaaje?
Au unajua pia mara nyingine usimlaumu mwalimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye football lazima pia uangalie football development ya nchi, umenipata, ambayo football development ya nchi ya Tanzania iko low sana. Umeona, sisi hatuna, unajua kwenye football watakuwa na football investment, umenipata. Ukishakuwa na football investment hapo unakuwa na program ya talent identification, alafu pia una na talent identification program na talent identification development. Lazima utafute talent na uandae program, alafu baadaye uendeleze ile talent, umenipata, ambayo hiyo sasa inakuja kwenye academies.
Ni mchezo mmoja umesalia kwa Taifa Stars na mchezo wenyewe ni dhidi ya Algeria ambao mpaka sasa wameshinda mechi zote ambazo wamezicheza. Ili tuweze kujenga heshima katika mchezo huo, hiki ndicho tunachokihitaji kama timu.
Unajua kwanza Taifa Stars lazima hakikishe kwanza, kama mimi ningekuwa mwalimu pia ningewapa nafasi ambayo hawajacheza kama Adi Yusuf. Adi Yusuf ni mchezaji ambaye tumeona talent yake akiwa England, lakini wampe nafasi, wampe opportunity, wampe nani aweze tumuone uwezo wake. Umeona mchezaji mkubwa amesajiliwa na Blackpool, umeona. Sasa kwangu mimi awape nafasi wachezaji ambao hawajacheza.
Pamoja na yote hayo, dawati la michezo kutoka Kwanza TV tunaamini kwamba Taifa Stars kushiriki michuano ya AFCON msimu huu ikiwa ni baada ya miaka 39 ni mafanikio tosha, na kilichobaki tusivunjike moyo, tuzidi kupambana ili kufuzu kwa mara nyingine na tuonyeshe maajabu, kwani hiyo inawezekana. Gerard Nyangali, Kwanza Sport, Dar es Salaam.